Swahili Spotlight. Aachwi mtu hapa.
Kuna namna ambayo ukiwa unazungumza na marefa inabidi uwe na discipline ya hali ya juu. Heshima yako refa.
Safi tukwema.
Natarajia kwamba hii mechi inaweza kuwa ni mechi moja kati ya mechi ngumu ambazo umewahi kuchezesha kwenye mazingira ya Uswahilini. Umejiandaaje na hii kesi?
Kujiandaa kwangu mimi ni kuzingatia sheria 17 za mpira ambazo zinaruhusu kuchezesha hapa. Na basi vinginevyo na hapo hatua kali zitafanyaje? Zitachukulika.
Okay. Hii ni mechi yako ngapi kuchezesha uwanja?
Kwa kweli kwenye uwanja huu ndio mara yangu ya kwanza nakuja, lakini ni viwanja vingi sana nishatembea kama na Nafifu kwa Msisili, kote huko nishafanya kazi na viwanja vingi tu. Ila hapa ndo mara yangu ya kwanza leo nimekuja.
Mara ya kwanza nakuona sio sura ngeni, nilikuona Chamazi. Ni nyumbani sio?
Ndo nyumbani kule Karimchungwa.
Okay. Ukiachana na varangati ambalo linaweza likatokea hapa kwa sababu ni mpira ambao unachezewa huku. Kuna zile vurugu na nini, vitu vinakuwaga vingi nje ya uwanja kwa mashabiki. Unaweza ukafanya maamuzi ambayo refa pia ni binadamu, si ndio? Unaweza ukafanya tukio ambalo shabiki anaweza asilipende. Umejiandaje na hizi changamoto za nje ya uwanja?
Mimi nadhani hadi kufikia hapa kutokana na kampuni yenyewe ni kubwa sana ya Vodka au sio bwana, maana hadi kuandaa mashindano haya na ulinzi upo wa kutosha. Kwa hiyo sina hofu zaidi ya kusimamia sheria zangu 17.
Swala yangu ni moja tu, uwe na mchezo mwema, uwe na maamuzi mema pia kwenye game. Kazi njema leo.
Asante sana.
Haya mama, karibu tena.
Swahili Spotlight. Aachwi mtu hapa.